Watu wa Mungu, nimewasalimu katika jina la Kristo Bwana. Mwanamke, kabla kusettle na mwanaume yoyote, jiulize swali kama utaishi naye na utamkubali na tabia zake. Maana niliwaambia wakati wa kuposana ama wakati wa courtship ama wakati wa mahusiano ambayo ni ya relationship ambayo si ya kindoa, ni ya preparation to marriage, kuna watu wanavalia garment ambayo si ya ukweli, ya kujifanya. Ukienda hotelini anajifanya, labda umeenda kwao wanajifanya hivi na hivi. Lakini unapoanza kuchukua hatua za kuingia katika hiyo ndoa na yule msichana ama yule mwanaume, jiulize kama uko tayari kuishi na tabia zake mpaka milele. Maana kuna tabia zitachipuka wakati mwanza kuishi pamoja. Labda ujue wapenda kula sana, labda ujue nyumbani ni lazy, hapendi kazi, labda ujue ni mperepere, anapenda mateta, labda anapenda kuongea sana, labda ujue hata vile yeye huenda kanisa si muombezi, labda ujue ma weakness mengine ya huko kwao. Uko tayari kumpokea? Na ndipo naambia watu, chukua hatua za kutaka kuuliza kidogo. Yule partner yako, utafute mtu wa ile kijiji, utafute labda dada ama mama amekoma, uulize kidogo. Alafu upime, maana watu wengine ni wambea, wanapenda kusema watu uongo. Upime kwa watu wawili ama watatu juu ya ile familia na juu ya ule mtu ambaye unataka kusettle naye. Afterward, ukichukua hatua za kuishi na yule mtu, ukuwe tayari kumpokea na tabia zake. Maana character ndio kila kitu katika maisha ya mtu, na watu wana fake character zao. Kuwa tayari kuishi naye alivyo. Lakini katika safari za kutembea pamoja, uendelee na kuomba, ma changes kidogo kidogo yanaweza tokea tu, maana Mungu hubadilisha mtu. Ukimwomba Mungu, hakuna jambo ambalo haliwezekani. Na ukimpenda vile alivyo na kutembea katika weakness zake, maana pia yeye atakaa na wewe na weakness zako, basi mtatoboa, basi mtajenga pamoja, basi mtaenda mbali, basi mtakomaa siku zinapoendelea na mtafika mbali. Mungu yupo na Mungu anawatakia mema. Nawashukuru sana, lakini pima kwanza. Hata mtu ambaye anaogelea anapima kwa miguu, aone hiyo maji iko na uzito mgani. Usijiingize kwa matope ambao huwezi kujitoa kwayo. Asante.